Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anadai kwamba kuna mataifa mawili wanachama wa Umoja wa Ulaya ambao wanaharibu taswira ya umoja huo, akizitaja kwamba ni Hungary pamoja na Slovakia, akisema zimezidi kuunga mkono Urusi. Hungary na Slovakia zinachafua sura ya umma ya Umoja wa Ulaya kwa kutupa kigugumizi katika msimamo wa umoja huo dhidi ya Urusi. Hii ni kwa mujibu wa mshauri mkuu wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ambaye ameeleza hayo. Amesema kuwa, na hiyo pia ni kauli ya Zelensky ikisema kwamba alieleza kusikitishwa kwake na nchi hizo mbili za Ulaya ya Kati, huku mawaziri wakuu Viktor Orban wa Hungary na Robert Fico wa Slovakia wakizidi kuhoji kuhusu msaada wa kijeshi na kifedha usiokuwa na masharti kwa Kiev, pamoja na kusisitiza kuwa mzozo huo lazima utatuliwe kwa njia ya kidiplomasia. Mapema mwezi huu Kiev ilimkosoa Orban kwa kupendekeza mapatano ya Krismas kati ya Ukraine na Urusi. Zelensky vilevile alikuwa na hasira na Fico ambaye hivi karibuni alisafiri kwenda Moscow, akipuuza maombi ya Ukraine ya kuzuia mawasiliano na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wanazuia kila mara mipango ya Umoja wa Ulaya katika viwango tofauti. Inashangaza kwa nini wanaendelea kucheza mchezo huu, Podolyak aliambia TV ya Ukraine siku ya Jumanne. Anaeleza zaidi kusema kwamba nchi hizo mbili zinabatilisha sifa ya Umoja wa Ulaya na hakuna kulipiza kisasi. Mshauri huyo wa rais aliyependekeza kwamba Brussels inaweza kutumia taratibu za kisheria na kusimamisha uwezo wa Hungary na Slovakia kuzuia mipango yake. Hata hivyo, hiyo sio mara ya kwanza kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na washauri wake kulaumu wanachama wa Umoja wa Ulaya na hata wale wa NATO. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alifanya mazungumzo ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, jambo ambalo pia lilimuumiza kichwa sana bwana Volodymyr Zelensky kiasi kwamba alimsema hadharani kwamba ni mtu ambaye yupo katika upande wa Urusi na kwamba hahitaji kutoa makombora ya Taurus kwa ajili ya kuipa nchi hiyo ya Ukraine. Lakini NATO kupitia Mark Rutte, kiongozi mkuu wa kundi hilo, alimwambia Zelensky kwamba anapaswa kuwa na subira na hapaswi kuwalaumu wanachama wa NATO. Katika mahojiano tofauti na RBK Ukraine, Podolyak alidai kwamba Budapest na Bratislava zimekuwa za kuunga mkono Urusi zaidi. Inashangaza wakati nchi kama Slovakia inapojitokeza na kusema hebu tufanye kazi na Urusi, alisema, akisema kwamba Slovakia inapaswa kuondoka EU ikiwa inaamini kwamba Urusi iko katika haki. Fico alisema kuwa safari yake ya Moscow ilikuwa jibu kwa mipango ya Ukraine ya kukomesha usafirishaji wa gesi asilia ya Urusi kwenda Slovakia. Alionya kwamba mwisho wa usambazaji ambao unakuja kupitia eneo la Ukraine kupitia bomba la enzi la Sovieti Druzhba utaharibu uchumi vibaya. Waziri Mkuu wa Slovakia alisema ameshangazwa na ukosoaji wa Ukraine wa ziara yake na akasema kwamba Zelensky alikuwa ametoa pendekezo la kipuuzi la kuendelea na usafirishaji wa gesi hiyo kwa sharti moja, Slovakia isitoe malipo kwa Urusi hadi mzozo huu utatuliwe. Fico ameonya dhidi ya kuongezeka zaidi kati ya NATO na Urusi, akisema Kiev inapaswa kuwa angalau ya kweli kidogo na kukubali kwamba Urusi haitawahi kuondoka Crimea, Donetsk na Luhansk. Rais wa Slovakia Peter Pellegrini vilevile alisema kwamba Ukraine inaweza kukubali hasara ya sehemu ya eneo ili kubadilishana na amani.